Kitu cha kutoka Yanga kwenda Simba, niseme katika maisha yangu ya mpira ni kitu ambacho kiliniogopesha, siwezi kuwa mwongo. Unajua kuona watu wanachoma jezi yako na unaishi kwenye nchi yao, so nilifikiria mambo mengi, labda watu wanaweza wakanidhuru, watu wanaweza, si unajua Watanzania wanapenda mpira, mtu anaweza akakufanyia hata ubaya, sio kwamba anakukataa au labda ana roho mbaya, hapana, yale mapenzi. So nilifikiria, kama mnakumbuka pia, niliogopa hata kuja mapema, hata timu ilienda pre-season sikuenda nayo kwa sababu nilikuwa bado najifikiria na naingiaje Tanzania. Lakini all in all, mimi ni mchezaji kama ulivyosema. Kutoka Yanga sio kwamba nilikuwa naichukia Yanga. Kuna kipindi kama hivi niko nyumbani, sipo Yanga, sipo Simba, lakini maisha yanaendelea. Nilikuwa naangalia kipi naweza nikafanya ili niendeleshe maisha yangu na maisha ya familia yangu, lakini ilikuwa sio kwa ubaya, isipokuwa kiukweli, kusema ukweli, ni kitu ambacho kiliniogopesha sana sana sana, lakini nikaja nikamudu na nikacheza, maisha kaendelea.